Bana, leo tunakutana tena kwenye site ya wajanja ya Entertainment Flavor ya Fox Entertainment TV. Bana, upo na mimi Mnyamwezi Allegman Fox ambaye nakudondoshia vibe za kutosha kupitia yale mambo ambayo yamechukua headline kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Leo tunasafiri mpaka kule ambako unapatikana mji ya wafalme wa muziki wa Bongo Flava ambao unamilikiwa na mfalme wa muziki wa Bongo Flava ambaye right now anaendelea kuchukua headline sana baada ya kuachia kibao cha Dodo ambacho kimeendelea kusumbua kwenye platform mbalimbali hapa duniani ikiwemo YouTube. Ni takriban siku 6 sasa tangu ameachia kibao chake cha Dodo ambacho amemshirikisha mlimbwende kutoka Tanzania mwanamitindo Hamisa Mobetto, kimeendelea kuchukua namba 1 kwenye mtandao wa YouTube. Lakini kibaya zaidi ni taarifa ambayo imefika hivi punde juu ya kujitoa kwa wasanii wawili ambao walikuwa chini ya lebo ya King Music Record. Wasanii hao ni CHEED pamoja na KILLY ambao wameamua kujitoa kwenye lebo hiyo na kwamba wanahitaji kufanya kazi za kujitegemea. Haijafahamika kwa haraka haraka shida ni nini mpaka wasanii hao wawili wakaamua kujitoa kwenye lebo hiyo, na hasa kuna baadhi ya posti ambazo zinaendelea kuacha maswali mengi sana. Hii ni posti ambayo Alikiba aliposti baada ya taarifa ya wasanii hao kujitoa kwenye lebo hiyo. Aliposti picha ya Dulysk huku akiambatanisha na maneno ambayo of course yameendelea kutupa wakati mgumu na kishindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea baada ya kujitoa kwa wasanii hao wawili. Na Dulysk ni nani ambaye amejaribu kushirikishwa kwenye posti hiyo ambayo inaihusu King Music Record? Mambo ni mengi sana, muda ni mchache, lakini Fox Entertainment TV inakudondoshia hints za kinyamwezi sana. Achilia mbali goma la Dodo ambalo limetoka takriban wiki iliyokuwa imepita, kuna kigoma ambacho kilikuwa kimedondoshwa kichupa ambacho Alikiba alikuwa ameshirikishwa na KILLY. Kipindi hicho KILLY yupo kwenye lebo ya King Music Record. Ngoma hiyo inakwenda kwa gubu. Kuna kipande ambacho nakipenda sana kwenye ile ngoma, ngoja nikupe nafasi ya kukisikiliza alafu
Naomba urudishe moyo wako nyuma, naathirika mie. Kwa nini, kwa nini? Juu tuzifute tofauti zetu, mimi nawe misitukubali adhabu.
kwa wasanii hao wawili. Hasira hasira za nini? Naomba urudishe moyo wako nyuma King Kiba, watoto tumekosea. It's another time ya sisi kuweza kurudi kwenye record label yako. Eh bana, wakipata nafasi nyingine ya kuweza kurudi kwenye record label ya King Music watakubali au watagoma. Lakini hasira hasira za nini? Eh bana, Dulysk amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamehusishwa kwa haraka sana baada ya wasanii hao wawili kujitoa kwenye record label ya King Music ambayo inamilikiwa na msanii au mfalme wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Alikiba. Alikiba aliweza kuachia posti punde tu baada ya wasanii hao kutangaza kujitoa kwenye King Music Label Record. Posti hiyo iliambatana na maneno ambayo ni mazito na ambayo ameacha sintofahamu kubwa sana kwa mashabiki ambao wanamfuatilia Alikiba, lakini pia wanamfuatilia Dulysk na King Music Record Label kwa ujumla. Ngoja nikusomee posti ambayo alidondosha Alikiba kupitia kwenye Instagram page yake ambayo right now iko na followers 5.2 million followers. See this. Ngoja nisome hiyo post then tuendelee baadaye kulichambua kwa nini Alikiba ametangulia kumpost Dulysk tu baada ya taarifa za wasanii hao wawili kujitoa kwenye King Music Label Record. Post hiyo ya Alikiba iliandikwa hivi: unapomtendea mtu jambo lake tena kwa mapenzi yote, usitarajie fadhila wala malipo baadaye, kwa sababu kuna aina nyingi ya binadamu, sio kila mmoja ana moyo kama wako. Akaweka alama ya kopa, hashtag usiogope ni mipango ya Mungu, hashtag Dodo, hashtag tuendelee kuburudika na Dodo, hashtag King Kiba. Alafu baadaye akaambatanisha na kitu ambacho kimeendelea kutengeneza sintofahamu sana kwa mashabiki ambao wameshtushwa sana na taarifa za kujitoa kwenye King Music Label Record kati ya CHEED pamoja na KILLY ambao wametangaza kujitoa kwenye lebo hiyo. Kizuri zaidi ni kwamba wasanii hao hawakusainiwa kwenye record label hiyo ya Alikiba, na pengine alikuwa na mipango mikubwa kwa siku za usoni, lakini mwisho wa siku wamejitoa. Hatujui sababu ni nini ambayo iko nyuma kwa wasanii hao kujitoa kwenye King Music Record Label ambayo inasimamiwa na Alikiba na ilikuwa ikijumuisha wasanii watano kama sio wanne. Alikuwepo KILLY, alikuwepo Abdukiba, alikuwepo Masozi, alikuwepo CHEED. Yeah, ilikuwa ndio record label ambayo ilikuwa chini ya King Kiba mzee mwenyewe, mtu mzima ambaye alikuwa amewasaini wasanii hao. Lakini pia hatujui ni kitu gani ambacho kiko nyuma ya picha ya Dulysk ambaye ameandikiwa ujumbe mzito. Picha yake imeambatanishwa kwenye ujumbe mzito ambao umedondoshwa na Alikiba baada tu ya wasanii, saa chache tu baada ya wasanii hao kutangaza kujitoa kwenye record label hiyo. Tutaendelea kukudondoshia hits mbalimbali ambazo zinahusiana na King Music Record Label. Yes. Ulikuwa nami Fox, Mr. Fox, Legman Fox, ambaye nilikuwa nakudondoshia the little big Voice kutoka Fox Entertainment TV ambayo ilikuwa inakusanulia mchongo mzima kuhusiana na CHEED pamoja na KILLY kuweza kujitoa kwenye King Music Record Label. Dondosha comment yako down ukifikiria reaction gani ambayo ungekuwa wewe ungeitoa au ungeifanya baada ya kupokea taarifa kama hizo. Rudisha moyo wako nyuma. This is how we do.